Kuelekea mechi ya Yanga na Belouizdad hii leo, kumekuwa na picha ikitrend katika mitandao ya kijamii ikimuonesha mchezaji wa Yanga AZIZI KI akiwa ameshikilia chupa ya dawa ya kusisimua misuli. Kutokana na picha hii, Jemedari Said Kazumari ametoa kauli. Je, ametoa kauli gani hiyo? Tunapewa nguvu na Saidi Aluminium ambao wanapatikana Babati mkoani Manyara. Unaweza kuwapigia kwa namba ambazo zinapita hapo chini. Jemedari yeye ametoa kauli hii: hamuichafui Yanga, mnachafua mpira wa nchi. Ujinga huu ulianzishwa na Kalikonji. Hapa ni jina la utani Jemedari huwa anamuita Haji Sunday Manara. Akaendelea kwa kuandika hivi: kuna upuuzi nimeuona tangu jana mtandaoni ukihusisha Yanga na wachezaji wake kutumia dawa zilizokatazwa michezoni ambazo husisimua misuli. Nchi yetu bahati mbaya tunapenda sana ujinga ujinga na huwa tunabeba mambo bila kupima madhara yake katika jamii yetu. Ilianza kama mchezo tangu msimu uliopita watu kusema eti wachezaji wa Yanga wanatumia dawa za kuongeza nguvu, ukiwauliza wanasema hivyo wana ushahidi wowote au msingi wa hoja zao ni nini? Watakuambia angalia wanavyopambana, hasa kipindi cha pili, wakati wengine wanachoka wao wako moto. Hoja dhaifu kama sio mfu. Kuanzia jana inatembea picha ya AZIZI KI akiwa ameshika kitu kinachofanana na dawa, haijulikani picha halisi au ya kutengeneza, lakini inahusisha kutumia dawa za kusisimua misuli zilizokatazwa michezoni. Wanafanya hivyo, wanaamini wanaikomoa na kuichafua Yanga, lakini ukweli wanakomoa na kuchafua mpira wa nchi. Hakuna atakayebaki salama. Wakati Kalikonji anaambia ASEC Mimosas kuhusu mambo ya 442, aliona anawakomoa Simba. Matokeo yake CAF wameiweka Benjamin Mkapa kwenye uangalizi maalum na maafisa wao wote wanakuja kusimamia mpira hapa, wanakuwa hivyo. Tahadhari kwa vilabu vote, waamuzi alkadhalika. Tumeona na kusikia madhara ya vilabu vikigomea au kuhamishwa dressing room kwa kisingizio cha harufu kali, na wanasikilizwa kwa kuwa tumechafua wenyewe. Sasa tunahamisha goli, tuko kwenye dawa za kusisimua misuli. Hiki kinaendelea sio kitu chema na ushamba. Hakuna mwenye uhakika wa hili jambo, kama yupo aweke wazi au akabidhi kwa mamlaka hii izichukue hatua, sio kama ilivyo sasa. Hata mnaojiona mko salama mtaingia kwenye mtego wa panya ambao huo nasa waliomo na wasiomo. Rai yangu kwa mashabiki wapya wa mpira wa nchi hii, wamebaki kwenye misingi ya ushabiki na utani wa jadi, sio huku wanaokuelekea. Vijana wengi ni washamba, hawajui ushabiki wala utani wa jadi. Wameweka neno chuki mbele ya mioyoni mwao, wanajikuta wanafanya ujinga kama huu. Hii ni nukuu ya Jemedari Said Kazumari, yeye akidai kile ambacho kina trend katika mitandao ya kijamii ikimuonesha mchezaji wa Yanga AZIZI KI akiwa ameshikilia chupa ya dawa ya kusisimua misuli.